Jinsi ya kuinuka kiuchumi kwa kutumia kanuni za kibiblia. Ni muhimu sana kulifahamu somo hili, litakusaidia baadaye. Watu wengi wanatamani kupata mafanikio na maendeleo katika mambo yao ya kila siku, lakini wanakutana na vikwazo kadha wa kadha vinavyowazuia kufanikiwa kiuchumi. Ni kweli unapata pesa, lakini hakuna chochote cha maana unachokifanyia. Na mwingine unahangaika sana kupata pesa, ukiipata tu matatizo yanatokea. Mwingine unanisikia kabisa, ni kweli kabisa milango yako ya kifedha ipo, lakini pesa haifanyi chochote cha maana kwenye maisha yako. Si ajabu kusikia kuna watu wameenda kwa waganga wa kienyeji kupata msaada wa kiroho ili waweze kupata fedha. Hii inaonyesha wazi ya kwamba ulimwengu wa roho una mahusiano makubwa na umiliki au utawala wa kifedha. Ni muhimu kufahamu jambo hili. Tunapoongelea fedha, si jambo la kimwili peke yake, ni jambo linalogusa mwilini na rohoni pia. Na ndio maana ikiwa umepata pesa na hauna nguvu ya kiroho, pesa zinaweza zikakuongoza, zikaamua ufanye nini, zikaamua uende wapi na ule nini. Lakini ukiwa na nguvu ya kiroho, unao mamlaka ya kuituliza fedha. Kitabu cha Hagai sura ya 2 mstari wa 8. Fedha ni mali yangu, dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Hili neno linaonyesha wazi ya kwamba Mungu ana mahusiano makubwa na fedha. Mambo ya kiroho yana mahusiano makubwa na fedha. Hivyo tunapoongelea fedha ni jambo linalogusa mwilini na rohoni pia. Tambua kwamba Mungu ndiye anayetoa riziki kwa kila mliziaye. Hivyo ni muhimu kumwomba Mungu kwa habari ya uchumi wetu. Ni muhimu kumwomba Mungu kwa habari ya mahitaji yetu ya kifedha. Na Mungu ni mwaminifu, humgawia kila mmoja sawasawa na mapenzi yake. Kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 19. Na Mungu wangu awajazeni kila mnachohitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Neno hili linaonyesha wazi ya kwamba Mungu ana utajiri. Mungu ana kila kitu. Mungu ana utoshelevu wa vitu vyote na humgawia kila mmoja sawa na mapenzi yake. Kama ulivyosikia sala ya Baba yetu wa mbinguni inavyosema kwamba mapenzi yako yatimizwe, utupatie leo riziki yetu. Kumbe kuna riziki ambayo Mungu anatoa, anatoa kwa kila mmoja. Pointi yetu ya msingi hapa, tunagundua kwamba Mungu ndiye anayetoa riziki. Kama Mungu ndiye anayetoa riziki, basi ni vizuri kuanza kumwomba yeye ili aweze kupatia riziki yako kila siku. Asubuhi unapoamka, jitahidi kuomba. Mwambie Mungu, naomba nipatie riziki yangu uliyokusudia. Penye riziki pana fitina, penye riziki pana vita. Hivyo jitahidi kumtanguliza Mungu. Usitegemee akili yako peke yako ukasema nina akili nyingi, nina connection nyingi, nina watu wengi. Kuna wakati watu wao wanaweza kuondoka na wasikusaidie. Kuna wakati akili zako zinaweza zikafika mahali zikafika ukomo, usiwaze kama vile ambavyo ulitegemea utawaza na kupata utajiri. Ni muhimu kumtegemea Mungu. Neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 5 na wa 6, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Neno la Mungu linaonyesha wazi ya kwamba kila mmoja na mahali pake pa mapito. Hili lielewe. Wewe mafanikio yako yapo kwenye ramani yako. Baadhi ya watu tunajikuta tunacheleweshwa kwenye mambo fulani fulani ni kwa sababu tunatembelea ramani ambazo sio za kwetu. Usiige namna ya kupata riziki. Usiige namna ya kupata fedha kwa kuwa mwingine anatumia njia hii na wewe ukatumia njia hii. Neno la Mungu linaonyesha wazi ya kwamba kila mmoja ana njia yake ambayo njia hiyo akiipita Mungu amemwandalia baraka zake. Ndio maana kuna wakati mwingine unaweza ukajikuta unafanya shughuli fulani kumbe sio ya kwako, ukajikuta unachelewa, ukajikuta miaka yote uko pale pale, lakini baada ya kuacha hiyo na kujaribu shughuli fulani unakuta mambo yanafunguka. Kwa hiyo ni muhimu kutambua kwamba kila mmoja ana njia yake ya mafanikio. Na wakati mwingine ukiwa hujatanguliza kumuomba Mungu, haujamtumaini Mungu, unatumaini waganga, unatumaini hiki na kile, ni ngumu kuona mafanikio yako yakitulia kwenye maisha yako. Jitahidi kumtumaini Mungu na kumtegemea Mungu kwa 100%. Mungu mwenyewe anatosha. Ondoa mawazo ya kuweka huku na kule. Mtumaini Mungu, mheshimu, simama imara katika imani. Mungu ni mwaminifu, yeye ndio anayetoa riziki, atakusaidia. Tambua kwamba baraka yako au riziki yako ipo kwa mtu mwingine. Ndio, pesa ulionayo wewe sio ya kwako, ni ya mtu mwingine. Na ndio maana ukitaka uitumie lazima umpelekee mtu mwingine. Huwezi ukaitumia kwa kubaki nayo mwenyewe, lazima uipeleke kwa mtu mwingine. Hili likufahamisha kwamba baraka zako haziko kwako, ziko kwa mtu. Inabidi Mungu akamguse yule mtu akuletewe baraka, akuletewe mafanikio, akuletee wewe kuinuka kiuchumi na yale ambayo unayahitaji. Tambua muhimu kwamba Mungu anahusika kwa asilimia zote katika uchumi wetu wa kila siku.
Ukimtoa Mungu katika uchumi wetu au uchumi wako, manake umepunguza asilimia za kuinuka kiuchumi na kutawala uchumi. Kama tulivyogundua kwamba kila mmoja ana njia yake mafanikio, ni muhimu kumwomba Mungu akusaidie, akupe ramani. Ni maombi muhimu, omba ramani. Mwambie Mungu, naomba unipatie ramani yangu ya siku, ya wiki, ya mwezi, ya mwaka, ili utembee kwenye ramani. Ukitembea kwenye ramani, utakutana na watu sahihi, watakuvusha na watakusaidia. Muhimu kufahamu jambo hili. Mungu ni mwaminifu na neno lake linasema pasipo maono watu huacha kujizuia. Ni muhimu kuwa na maono ili uweze kuituliza fedha. Ni muhimu kuwa na maono ili uweze kuiamuru pesa. Ndiyo, usipokuwa na maono, maana yake usipokuwa na malengo, hautaweza kutimiza ndoto zako. Pesa itakuja, itaondoka. Na malengo na maono, hasa yale makubwa, lazima uwe na muda wa kuiombea ili yaweze kutimia kama vile ulivyokusudia. Ukiwa hauna maono, ukipata mshahara au ukapata pesa ya biashara, hauwezi kufanyia kitu cha maana. Imeandikwa kwenye Biblia Takatifu kwenye kitabu kile cha Mithali sura 29 mstari wa 18. Pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule aishikaye sheria. Pasipo maono watu huacha kujizuia. Tunahitaji kuwa na maono ili tuweze kujizuia. Tunahitaji kuwa na maono ili tuweze kujicontrol kwenye baadhi ya vitu. Ukikosa maono, hautaweza kujicontrol, hautaweza kuwa na ile self control au hali ya kujidhibiti kwenye maamuzi, kwenye kununua hiki na kile. Kuna mtu ananisikia, ukipata pesa chochote kitokea unanunua. Sio kweli, haiwezekani kila kitu kanunua. Lazima uwe na maono. Mwaka huu, mwezi huu, nataka ninunue hiki na kile, nataka nifanye hiki na kile. Mungu, nimeleta malengo haya kwako, ninaomba unisaidie. Yale maono unayaombea, na pesa ukiipata unaiamuru kwamba hii pesa ikatumike kwa ajili ya kitu fulani. Unazuia magonjwa, unazuia uharibifu na mambo mengineyo. Unaipeleka pesa kwenye malengo. Maono ni malengo. Anza kuweka malengo ya muda mfupi, ya muda mrefu. Usidharau mwanzo mdogo. Hicho hicho ambacho uko nacho unaweza ukakiwekeza. Hauwezi kupata kitu kikubwa kama hujaanzia kitu kidogo. Usiudharau mwanzo wako, usidharau kidogo ulichokuwa nacho. Na nikufundishe jambo hili. Mara nyingi Biblia imetuambia wazi ya kwamba mwenye nacho anaongezewa, asiyekuwa nacho hata kile kidogo atanyang'anywa. Maana yake ni nini? Maana yake mtu ambaye huna chochote ni rahisi kupoteza, lakini mtu ambaye una chochote ni rahisi kuongeza. Hivyo sasa, kuanzia sasa weka akilini mwako kwamba ili uweze kufanikiwa kifedha lazima uwe na fedha. Kwa maana hiyo, pesa yote ambayo umeipata ni mtaji wako wa kuamuru pesa zingine zije. Sikia, pesa inaenda kwenye pesa. Waswahili wanasema pesa hufuata mkondo. Lazima uwe na pesa, lazima uwe na akiba. Jifunze kuweka akiba ndani, jifunze kuweka akiba kwenye akaunti yako. Hii itasaidia kuweza kuitawala pesa. Ukiona unafika mahali ukikosa pesa, wazo lako nao kujia ni kukopa, huu sio msingi mzuri. Ili uweze kukopa ni unakopa kwa malengo au kwa sababu, na mpaka unafikia kukopa ni maamuzi ya mwisho sana. Wengi wa watu mkipatwa na shida au changamoto, wazo na kuja haraka haraka nikakope. Mtu ambaye anakopa mara nyingi tena bila malengo na maono ni mtu ambaye hana taratibu au utaratibu wa kuweka akiba, na hana elimu au hana ufahamu wa kuweza kuimiliki na kuitunza fedha yake. Ni muhimu kuweka akiba ndani. Ni muhimu kuweka akiba kwenye simu yako. Hii itaweza kukuondolea mawazo ya kukopa mara kwa mara. Hii itaweza kukupunguzia kila unapopata shida ukope. Wakati mwingine weka akiba, weka malengo ya mwezi, ya miezi. Hii itakusaidia unapopata na shida au dharura ya ghafla uweze kutatua mambo yako. Na Mungu ni mwaminifu, Mungu ni wa utaratibu. Mungu anatembea na watu kwa utaratibu. Amua sasa kubadilika. Amua sasa kutambua kwamba Mungu ni wa utaratibu na anatembea na watu kwa utaratibu. Hivyo lielewe jambo hili. Biblia imeweka wazi kuhusiana na mambo ya kifedha. Kitabu cha Mathayo ile sura 25 mstari wa 29. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa, naye atakuwa na tele au atakuwa nacho tele, lakini asiye na kitu hata kile kidogo alichonacho atanyang'anywa.
Ni muhimu kuwa na kitu. Ni muhimu kuweka kitu ndani au kwenye mahali pako pa kutunzia hifadhi yako. Ukikosa vitu au ukikosa fedha, ni ngumu kupata pesa. Wakati mwingine hata kupata kazi, ili uweze kupata lazima uwe na pesa. Itahitajika nauli uende hapa na pale, itahitajika uende na huku na kule ukalipie hiki na kile ili uweze kupata fedha. Kwa hiyo lazima ujue pesa ili iweze kuja kwako na ikae kwako, lazima kwanza wewe mwenyewe uwe nayo. Na uwe nayo kwa maana ya kwamba iwe kwenye mikono yako au kwenye mfumo wa kipato chako. Hii itasaidia pesa nyingine kuja. Hata kama unafanya biashara, usiweke hela yote ukawa huna chochote, ni rahisi kurudi nyuma. Hata kama unafanya hiki na kile, jitahidi kuweka hifadhi fulani, usitoe chote, kwa sababu kidogo ulicho nacho ndicho kinachoweza kuzaa kikubwa. Na huu ni utaratibu wa kibiblia. Ikiwa unasoma pamoja nami au unanukuu vifungu vya kibiblia, nitakukumbusha jambo hili muhimu kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura 4 ukianzia mstari wa 2. Ni habari ya Nabii Elisha ambaye alikutana na mwanamke mjane ambaye alifiwa na mume wake. Mume wake aliacha madeni makubwa. Waliokuwa wanamdai mume wake wakamfuata mama, wakasema, mume wako tulikuwa tunamdai na sasa amekufa, na aliweka amana au dhamana ya watoto, basi tumekuja kuwachukua watoto kwa sababu hatuna hakika ya kulipwa haki zetu. Yule mama alipogundua watoto wake wako hatarini, akamfuata Nabii Elisha, akamwelezea jambo lake. Alipomwelezea jambo lake, Nabii Elisha akamuuliza, nyumbani kwako una nini? Una kitu gani? Yule mwanamke akamjibu ya kwamba nyumbani kwangu nina chupa mafuta. Nabii Elisha akasema, kiroho hicho kitu kinatosha kuweza kulipa madeni yote. Kwa hiyo chupa mafuta ya mwanamke yule iliweza kumfanya akalipa madeni yote. Nabii Elisha akamwambia, nenda ukateke na ukaazime vyombo kwa majirani zako, wala usitake vichache, kaazime vingi, weka ndani, anza kumimina chupa hiyo ya mafuta kwenye hivyo vyombo. Alipokuwa akimimina, akashangaa chupa mafuta haiishi, lakini mafuta yanajaa kwenye mapipa, inajaa kwenye mandoo, kwenye vyombo mbalimbali, na yale mafuta alipoenda kuuza yakaweza kulipa madeni ya wale wote ambao walikuwa wanamdai. Hii ni kanuni ya kibiblia ya kwamba ili tuweze kulitiisha fedha au kuisemesha fedha, lazima tuwe na kitu kwanza. Na kitu kinapatikana wapi? Ni hicho hicho kidogo unachokipata, usikidharau. Huyu mwanamke angedharau kile kidogo, angesema haya mafuta hayawezi kufanya chochote, angesema ni amwage, pengine muujiza wake usingekamilika. Hicho hicho kidogo ulichokuwa nacho kinaweza kukuinua. Hicho hicho kidogo ambacho unapata kwenye mshahara usikidharau ukasema nataka niache kazi, nataka kitu kikubwa. No, anzia hicho hicho kwanza. Na ndio maana nashauriwa usiache kazi bila kupata kazi. Usiache kitu fulani kabla hujapata kitu fulani. Kwa wakati unafanya kitu hicho, fanya na mbinu za kuongeza zaidi na zaidi. Anza kujaribu na hiki na kile. Anza kutumia muda wako wa ziada kufanya hiki na kile, huku ukimwamini Mungu na kumwomba Mungu. Kwa kufanya hivyo utaongeza thamani yako na Mungu atainua uchumi wako. Usidharau kazi. Usijidharau kwamba huwezi. Hakuna ambaye amezaliwa anaweza. Kila kitu tunaanza kwa kujaribu na baadaye tunaweza na baadaye tunapata uzoefu. Kwa hiyo ni muhimu kuheshimu kile kidogo ambacho uko nacho. Kupitia hicho kinaweza kusaidia kuweza kupata kitu kikubwa zaidi. Kupitia hicho kinaweza kusaidia kuweza kumiliki mambo makubwa zaidi. Anza kujiamini kuanzia sasa. Tambua kwamba Mungu yuko pamoja nawe na Mungu atakusaidia kwenye mambo ya kifedha. Lakini pia katikati ya hayo yote, ili uweze kuutunza uchumi wako, ni muhimu kula na Mungu. Hili liko wazi. Ili uweze kuona Mungu anakuinua, jitahidi kila anachokubariki Mungu, kula na Mungu. Mungu hana mdomo wa kula kwamba atakuja ale hiyo fedha yako, lakini Mungu ameweka watu ambao wanamwakilisha yeye. Jitahidi sehemu ya mapato yako kuwagusa watu wengine ambao wamekuzunguka. Mara nyingi ukitaka kuweka tu, hutaki kutumia, hii ndio huwa inafanya pesa iongezeke. Jifunze kutumia, lakini kutumia kwa utaratibu na kutumia kwa ajili ya ufalme au utukufu wa Mungu. Ndiyo, kuna watu ambao Mungu amewaweka kama mawakala wake. Kwa mfano, yatima, wahitaji, wazazi, ndugu na watu waliokuzunguka, madhabahu ya Bwana, watumishi wa Mungu. Hawa unaweza kaona ni watu wa kawaida, Lakini pesa yako ukiitumia kwa ajili ya kubariki wahitaji na yatima, utakuwa umeongeza nguvu ya uchumi wako. Utakapokuwa unawagusa watu waliokuzunguka, watakapokuwa wanakuombea na kukubariki, hii itaongeza nguvu ya kifedha katika ulimwengu wa roho. Utakapokuwa unagusa madhabahu ya Bwana na nyumba ya Mungu, watumishi wa Mungu kwa kuwawezesha kwenye mambo mbalimbali, hii itaongeza ulinzi katika uchumi wako, na hata maadui wakija kupambana na wewe kiuchumi itakuwa ni ngumu sana kuweza kupata. Utaona baadhi ya matajiri huwa wanatumia muda fulani baada ya kipindi fulani kula na watu waliowazunguka na kushiriki furaha yao na watu kadha wa kadha. Hii inaongeza kiwango chako cha kumiliki na kutawala. Jitahidi katika mapato yako ule na Mungu. Jitahidi kulipa zaka. Wengi mmefungwa kwenye eneo la zaka na kumekuwa na mafundisho mengi kuhusiana na zaka, lakini ukweli wa kibiblia zaka ipo. Na kama zaka ipo, hakuna mahali popote kwenye Biblia, Agano Jipya, Yesu ameitengua zaka kwamba zaka kuanzia sasa haipo. Zaka ipo. Jitahidi kutoa asilimia za zaka. Lipa zaka fungu la 10. Lipa, toa kwa uaminifu. Utakapofanya hivyo utaimarisha mahusiano yako na Mungu, na Mungu atakuwezesha katika ghala lako. Atakufungulia milango na madirisha ya mbinguni, na mibaraka yako itakuwa mingi au kubwa hata pasiwepo mahali pa kutoshea. Hii ni ahadi ambayo Bwana aliahidi. Kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 10 inazungumza kuleta zaka kamili ghalani pa Bwana, na inasema kupitia zaka Mungu atazuia magonjwa. Kuna magonjwa yanakupata ukipata pesa, na mwingine ukawa ni mgumu kutoa, lakini baada ya muda linakuja tatizo linapokonya pesa yote, unajikuta huna kitu. Unasema Mungu inakuwaje? Unarudi tena kumlilia Mungu. Mungu anakusaidia. Anafikiri Mungu sasa utaanza kumheshimu kwa mapato yako, kumheshimu kwa fedha zako. Baada ya muda unajisahau, unaanza kula peke yako, unapigwa tena, tatizo linatokea, au ndugu yako fulani anapatwa na jambo fulani ambalo linapelekea pesa zote zipotee. Ni muhimu kumheshimu Bwana. Ni muhimu kumheshimu Bwana. Ni muhimu kumkumbuka Bwana Mungu wako ambaye amekutoa mahali fulani kwenye nyumba ya utumwa. Ni muhimu kumkumbuka. Neno la Mungu linasema kwamba utakapokula, yani ukila vizuri, ukala vizuri, ukavaa vizuri na ukajenga nyumba nzuri, usimsahau Bwana Mungu wako. Usimsahau Bwana Mungu wako. Usimsahau Bwana Mungu wako ambaye amekutoa kwenye nyumba ya utumwa, ambaye amekutoa kwenye nyumba ya utumwa. Yeye atakusaidia, yeye atakuwezesha, yeye atakuvusha, yeye atakupigania, kwa sababu anataka umkumbuke. Unapomsahau Mungu na kujikumbuka we mwenyewe, hii inahatarisha maisha yako. Hii inahatarisha furaha yako, hatima yako na uchumi wako. Kwa hiyo katikati ya yale ambayo Mungu anakubariki, mkumbuke. Mkumbuke kwenye zaka, mkumbuke kwenye sadaka, mkumbuke kwa watu waliokuzunguka, wakumbuke wazazi wako. Kuna baraka kwa wazazi, kuna baraka kwa watu ambao wako wamekuzunguka kwenye jamii, kuna baraka katika kuwasaidia yatima na wajane. Usijiinue na kujisahau. Hii itasaidia uchumi wako kuwa imara na kuinuka kila itwapo leo. Ukisema tu mimi ninatunza, ninatunza, hii itahatarisha, kwa sababu nguvu ya uchumi au nguvu ya kifedha inategemea pia nguvu za kiroho. Kwa hiyo ni muhimu sasa kuwa na muda wa kutoa, kuwa na muda wa kuombea malengo, kuwa na muda wa kuiombea pesa. Kama umeipata pesa unaikamata, unasema naiombea hii pesa ikatumike kwa ajili ya kitu fulani, nazuia lisitokee jambo lingine lolote litakaoitawanyisha au kuitapanya pesa hii. Mungu ni mwaminifu, atakusaidia. Mungu ni mwaminifu, atakutia nguvu. Kuna watu mna roho za kutapanya. Roho za kutapanya ni roho ambayo unapata pesa, unachanganyikiwa, kila kitu unataka ununue, kila kitu unataka ufanye. No, lazima uwe na malengo na maono, lazima uwe na utulivu, lazima uweke mipango vizuri. Hii itasaidia mambo yako kwenda vizuri. Lakini si tu kufanya hivi, lazima uwe na juhudi katika kufanya kazi. Lazima uwe na bidii. Biblia inasema kwamba kuna nyakati ambazo Mungu anaweza kutupitisha mahali fulani. Anataka tuwe na bidii, anataka tuwe na juhudi, anataka tuwe waaminifu. Kwa hiyo jitahidi kuwa na bidii, jitahidi kufanya mambo kwa bidii. Elia alikuwa ni mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, lakini aliomba kwa bidii, mvua haikunyesha. Kwa hiyo unaweza kuzuia mabaya, unaweza kuruhusu mazuri yakaja, kwa kuwa una nafasi ya kuomba na una nafasi ya kufanya kazi kwa bidii. Lakini pia ni muhimu kuepuka baadhi ya vitu ambavyo vina ulazima.
Kwa mfano, unaweza ukajikuta una matumizi ambayo hayana ulazima, ni vizuri kuyaepuka. Mwingine akipata pesa anaenda kununua vitu ambavyo havina ulazima. Unaweka MB, unaangalia tu kwenye mtandao vitu ambavyo havikuingizii fedha wala havikuongezi chochote, unacheka tu. Ni vizuri, lakini ukizidisha matumizi ya namna hiyo yanaweza kukuhatarishia. Unaenda unachukua hiki na kile ambacho hakina hata umuhimu, hakina hata muhimu kwa wakati huo. Hii itakupotezea matumizi, itakupotezea target zako za kifedha. Kwa hiyo ni muhimu sasa, hata kama unaona pesa ni ndogo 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 ndogo, ukiunganisha ile unaweza kukuta ni kitu kikubwa. Kwa hiyo jitahidi kudhibiti mianya. Mwingine una roho ya ulevi, ukipata pesa unaenda kulewa. Hii inakuhatarishia mahusiano yako na Mungu, lakini mahusiano yako ya kifedha. Mwingine ukipata pesa unaenda kununua vitu ambavyo havieleweki, unaenda kununua kitu ambacho unacho, unaenda kuongeza na kingine na kingine. Vingine kubali vikupite, vingine ruhusu vikupite, vingine sio vya kwako. Sio kila kitu lazima ujiambatanishe nacho. Vingine sio vya kwako, vingine sio kwa ajili yako. Kwa hiyo ili uweze kuinuka kifedha, kiroho au kibiblia, lazima hizi step uzielewe na uzifahamu. Lazima haya mambo uyaelewe na uyafahamu. Mwisho, japo si kwa ulazima, ni muhimu kuomba. Mara nyingi shetani anajiandaa kuleta uzito na kuzuia wateja, kuzuia baraka, kuzuia fedha, kufunga nyota. Kwa hiyo ni muhimu pia uwe na muda wa kujiombea, uwe na muda wa kuombea uchumi wako, uwe na muda wa kubariki kazi ya mikono yako, na uwe na muda wa kuombea waliobeba riziki yako. Kuna watu wamebeba fedha zako. Biblia inasema kwamba Mungu atatupatia utajiri wa mataifa. Kuna watu atawaamuru kutoka huko atuletee utajiri. Kwa hiyo kuna watu inabidi ukutane nao, wakusaidie, wakuvushe, wakuwezeshe, wakuonyeshe njia, wakuonyeshe hiki na kile. Ni muhimu kumwomba Mungu akukutanishe na hao watu. Kataa roho ya kucheleweshwa, Mungu atakusaidia. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa, ambaye ni